Nikamwambia nina miaka 30. Akaniambia mwaka niliohukumiwa ndio ulikuwa una miaka 2. Mimi nimekaa gerezani miaka 28. Miaka 25 ya kifungo, miaka 3 kama mahabusu, miaka 28 jela. Lakini najua mambo kuliko wewe uliyekuwa uraiani. Nisikilize, mama yako amekufa, bibi yako amekufa, tumebaki sisi wawili tu. Kama unapenda haya maisha sawa, najua wewe ni muoga na uoga wako ndio unaokutia mashaka. Sisi hatuibi kama wezi, tunaiba kama wapenzi, na tunaiba kwa kutumia akili. Siku hizi vitu vingi vya thamani wanawake huambatana navyo: simu, pete, cheni, hereni na hata pesa wakati mwingine. Sasa sisi tutaiba chochote kile cha thamani ambacho mwanamke atakuwa nacho. Nikamuuliza tutaibaje? Tunaibaje kimapenzi? Mjomba wangu akaniambia nipe siku 2, nitakueleza vizuri kuhusu huu mpango wetu. Nikamwambia kama ni hatari mimi sitoweza. Anko akaniambia hakuna pesa ambayo si hatari. Kama una kazi ya kukupa pesa sawa, lakini kama hauna utafanya hii. Mimi nina miaka 66, siwezi tena kufanya kazi, ila nitakufundisha kazi anko. Anko alipomaliza kusema maneno yale akaondoka pale nyumbani. Pale nyumbani ilikuwa ni nyumba ya urithi. Ilikuwa ni nyumba ya marehemu bibi yangu mzaa mama, ambaye alikuwa na watoto wawili tu, anko yangu na marehemu mama yangu. Mimi sikuwahi kumjua baba yangu. Ndugu pekee niliyowajua ni bibi, mama na huyu anko ambaye ndio kwanza tumefahamiana. Basi baada ya siku 2, nakumbuka ilikuwa ni saa 11 jioni, anko aliniita chumbani. Akaniambia nimefuatilia sana, nimeona kuna wanawake 22 ambao ndio wanawake maarufu zaidi. Nimeona maisha yao kupitia mitandao yao ya kijamii, na haya hapa majina yao. Akanipa karatasi ambayo ilikuwa na majina 22 ya wanawake wazuri na mashuhuri nchini. Walikuwamo wanamuziki, wanasiasa na wafanyabiashara wakubwa. Mjomba akaniambia, umeona hiyo orodha? Hao ndio wanawake tutakaoanza nao kwenye kuwaibia. Nikamuuliza, tunawaibiaje hawa? Hivi unawajua vizuri hawa? Anko akaniambia, mjomba, kwanza unatakiwa uelewe mambo kadhaa. La kwanza, mwanamke ni mwanamke tu, hata awe nani. Jambo la pili, wanawake wa hizi zama zenu wanapenda sana ngono, wanapenda sana pesa, wanapenda sana maisha mazuri, wanaongozwa sana na hisia kuliko akili, wanachanganyikiwa sana na haya mambo. Lakini kibaya zaidi, wanawake wa zama hizi wanaangalia uzuri wa wanaume. Maamuzi yao ya kimapenzi yanaathiriwa na muonekano wa mwanaume, jambo ambalo halikuwa hivyo zamani. Sasa tutawaibia hawa mastaa wenu kwa kutumia haya mambo haya niliyokueleza. Nikakaa kimya kwa sekunde kadhaa, kisha nikamwambia, sasa mimi nina muonekano mzuri tu, hivyo vingine vyote sina. Anko akaingiza mkono wake ndani ya suruali aliyokuwa amevaa, akatoa kiasi cha pesa shilingi 700,000. Akaniambia, hizi ni 700,000, pesa zangu za kuanzia maisha.
nilizolipwa gerezani kama ration. Huu ndio mtaji wetu. Kwa kutumia mtaji huu utahitaji gari nzuri ya kukodi kwa siku moja tu. Utahitaji suti nzuri na nguo nyingine za kawaida nzuri za thamani. Halafu utahitaji manukato ya gharama. Kisha pocket money ya shilingi 100,000 tu ya kuwa nayo mfukoni. Mtaji huu ndio tutakaoanza nao kazi, na kwa kuanza tutaanza na Luna. Nikamuuliza anko kwa mshtuko, Luna? Akaniambia ndio, najua ndio mwanamke mzuri zaidi kushinda wengine wote, na ndiye mwenye pesa zaidi kushinda wote, na ndio mwanamuziki wenu star na anayefanya vizuri zaidi kwenye soko. Tutaanza naye yeye. Nimefuatilia, nimemuona muda mwingi anakuwa studio, akitoka studio anakuwa nyumbani kwake. Katafute hivyo vitu kwa hii pesa. Ukirudi hapa jioni ya leo tunaanza kazi. Nikawa nipo kimya tu namwangalia anko. Nikajiuliza, Luna namwezea wapi mimi yule? Mbona anko kama anataka tufanye mambo ya hatari? Anko akaniambia fanya uende, muda ndio kigezo kikuu kwenye hili. Halafu usisahau kupitia saloon kuweka sawa nywele zako na ndevu. Nenda haraka, acha uoga. Hakuna kesi hapa kwenye hili. Hauibi wewe, mimi ndiye nitakayeiba. Wewe utaniwepesishia. Hebu nenda basi, muda unaenda. Mimi huku nafsi yangu ikiwa nzito, nikapiga hatua nikaondoka, nikaenda kutafuta vitu vyote kama jinsi anko alivyonipa maelekezo. Nilipoenda nikapata vitu vyote kasoro gari tu. Nikarudi kwa mjomba nikiwa na vile vitu vyote kasoro gari ya kukodi. Anko akaniuliza, mbona gari umekosa? Nikamwambia nimekosa dhamana ya kuweka ili nikodishwe gari. Anko akaniambia nisikilize kwa makini. Kwenye maisha ya maskini yoyote yule, dhamana ni mdomo wake. Mjomba, maskini mtaji wake ni mdomo tu. Ila usijali, utanielewa tu taratibu taratibu. Nani ana gari nzuri hapa mtaani? Nikamweleza mjomba mmiliki wa gari nzuri zaidi pale mtaani. Akaniuliza umebakiwa na kiasi gani? Nikamwambia 200,000. Laki ya kukodi gari kwa siku na laki nyingine ndio ile pocket money uliyosema. Anko akaniambia lete hiyo laki ya gari. Nikampa 100,000. Akaniambia subiri hapa. Basi anko akaondoka, akatoka nje. Nikafungua pazia kumchungulia kumuona anaelekea wapi. Akaelekea kwenye nyumba ambayo ndio mwenye lile gari kali pale mtaani anaishi. Nikajiambia anko anajisumbua, anadhani kupewa gari ni kitu chepesi tena kwa yule mzee. Basi nikamwona anko akaingia. Baada ya kama robo saa nikasikia mgurumo wa mlio wa gari nje ya nyumba yetu. Nikafungua pazia kuchungulia, nikamwona anko akishuka kutoka kwenye ile gari. Akafunga mlango, akaloki, akaingia ndani. Alipoingia akaniambia nenda kaoge, uvae, twende kazini. Nikamuuliza mjomba, umewezaje kuipata hii gari? Anko akaniambia hapa duniani hakuna kisichoshawishika na pesa. Hakuna kisichouzwa. Swala ni bei tu na namna ulivyotangaza kutaka kukinunua. Usijali, utanielewa taratibu taratibu.
Nenda kaoge twende kazini. Nikajiambia anko ana dawa nini? Basi nikawa bado nina hofu kila nikimfikiria Luna, lakini nikaenda kuoga. Nikamaliza, nikarudi nikavaa suti yangu, nikajipulizia marashi, nikatoka. Nilipotoka nje kabisa, anko alikuwa nje ameegemea gari. Aliponiona akaniambia, vua hiyo tai, hakuna mwenye pesa anayevaa tai nje ya matembezi rasmi, koti lako linatosha. Alafu toa woga. Woga ulionao usoni unaonyesha kuwa nguo ulizovaa sio kawaida yako kuvaa. Sikia, umevaa kitajiri, unanukia kitajiri, fikiri kitajiri, jiamini. Siri kubwa ya mafanikio yoyote yale ni kujiamini. Halafu hapa nchini kwetu nikupe siri, ukijiamini tu umetoboa. Sababu wengi wetu hawajiamini, ni waoga, wana hofu. Nisikilize vizuri, tunakwenda kazini, lakini nyenzo zetu mbili kuu ni uongo na kujiamini. Kama utakosa hivi, basi jua kazi umeshindwa. Nikabaki kimya. Anko akaniuliza, unatumia kilevi chochote? Nikamwambia ndio. Akaniuliza kilevi gani? Nikamwambia konyagi. Akaniambia okay, nisubiri. Anko akaondoka. Alitembea kwa miguu tu. Baada ya kama dakika 8 hivi akarudi akiwa ameshika chupa ya konyagi mkononi mwake. Akaniashiria sehemu huku akiniambia kunywa mpaka hapa. Nikachukua ile chupa nikanywa mpaka pale aliponionyeshea. Akaniambia ilete hiyo chupa. Nikamrudishia. Akaniambia ingia, endesha gari twende. Basi tukapanda kwenye gari. Mjomba akakaa siti ya pembeni. Akaniambia endesha twende ilipo studio ya Luna. Basi nikawa naendesha gari kuelekea studio ya Luna, lakini kichwani nikawa najiambia, hivi kweli Luna naweza kumtapeli mimi? Anko akaniambia sasa tunakwenda kumfuata Luna, lengo ni kumvutia kimapenzi, ikiwezekana umtongoze awe mpenzi wako, ikishindikana umfanye yeye akutongoze. Ukifanikiwa lolote kati ya haya, basi tumefanikiwa. Nikamuuliza tunafanikiwaje? Anko akaniambia fanya hilo kwanza, mengine yatafuata. Leo ni kwenda kuchota hisia zake tu basi. Nikamuuliza nachotaje hisia za mwanamke kama yule? Anko akaniambia nilikwambia mwanamke ni mwanamke tu, hata awe nani. Kisha akaniambia uongo na kujiamini ndiyo silaha, hakuna kingine. Basi nikaendesha gari mpaka nikakaribia studio ya Luna. Nilipokaribia nikasimamisha gari. Studio tukawa tunaiona. Mjomba akaniambia mimi nashuka hapa, naenda kapaki gari getini, ziba geti la kutokea, halafu rudi hapa dukani, gari iache pale. Nikamuuliza kwa nini? Mjomba akaniambia fanya ninachokuelekeza. Kisha akashuka kwenye gari. Basi nikafanya mjomba alichonieleza, halafu nikarudi pale dukani. Mjomba akaniambia tulia, tengeneza uongo na kujiamini, tusubiri. Kama Luna yupo pale ndani, akitoka utaenda kupambana naye. Nikamuuliza napambana naye vipi? Yule ni star mjomba, kwanza ana mabouncer kibao. Anko akaniambia Mabaunsa ni walinzi wake. Wewe unatakiwa uteke hisia zake, sio umteke yeye. Nikamuuliza natekaje hisia zake? Anko akaniambia muonekano ulionao, kunukia kwako, mavazi uliovaa vinaweza kufanikisha hilo kwa 50%, na 50 iliyobaki ipo kwenye uongo na kujiamini. Ghafla tukaona bodyguard bouncer akiwa anazunguka gari pale getini studio kwa Luna, huku anaishangaa. Anko akaniambia sasa naona muda wa kazi umefika. Nikamuuliza anko, sasa nafanyaje? Anko akaniambia uzuri unao, muonekano unao, umependeza, unanukia, una gari nzuri, unatakiwa kujiamini tu na utumie uongo kumwonyesha kuwa una pesa. Nikamwambia anko, Luna ana pesa, tena pesa nyingi tu, pesa kwake sio shida. Anko akaniambia mwanamke mwenye pesa hapendi dharau ya pesa, utatakiwa umuonyeshe dharau ya pesa. Anko alipomaliza tu kusema vile, ghafla tukaona mabodyguard watatu wengine wakiwa na Luna, wakiwa wanaishangaa ile gari, huku Luna akiwa kama anafoka. Anko akaniambia sasa subiri mpaka akasirike kabisa, atake kupasuka, halafu ndio uende ukamalize hii kazi. Mimi moyo wangu ukawa unaenda mbio sana. Anko akanipa ile chupa ya konyagi, akaniashiria kunywa mpaka hapa. Basi nikanywa mpaka pale aliponionyesha, kisha nikamrudishia. Akaniambia subiri. Luna akawa anafoka sana. Mabaunsa wakajaribu kuibeba ile gari kuisogeza, lakini ikashindikana. Anko akaniambia sasa nenda, ukifika pale atafoka sana, usiongee chochote, omba radhi. Utakapoomba radhi hatotaka kusikia, atafoka sana na kukuletea dharau nyingi sana. Usipanic, wewe endelea kuomba radhi tu. Akifoka zaidi, muulize nikulipe kiasi gani, atakasirika zaidi. Akikasirika mwambie kiupole sana, maneno yangu yameshindwa kuupata msamaha wako, basi acha pesa zangu zifanye hivyo. Atakuwa mbogo. Hapo usiongee tena, ingia kwenye gari, ondoka, tutakutana nyumbani. Haya, nenda. Basi nikajiweka sawa. Anko akaniambia uongo na kujiamini, uongo na kujiamini, nasisitiza uongo na kujiamini. Akarudia maneno yale mara tatu. Basi mimi nikawa nimejikaza sana, lakini uhalisia wa moyoni mwangu ni hofu kubwa sana. Nikawa najikaza, najipa moyo. Nikatembea mpaka nikakaribia kufika pale getini. Mmoja kati ya wale mabouncer, mabodyguard wa Luna, akaongea kitu, alafu akaninyoshea kidole kuwaonyesha wenzie. Luna aliponiona akaanza kutukana huku akiniuliza, nina akili kweli? Nawezaje kupaki gari yangu getini kwa mtu? Akatukana sana, akatukana kwa nyodo vibaya mno. Mimi nikawa kimya na muangalia tu bila kusema chochote, kama anko alivyonielekeza. Akatukana wee. Nikamwambia maneno mawili tu, naomba nisamehe. Akapandisha sauti juu zaidi, akaanza tena kutukana.
Akatukana sana. Nikarudia kumuomba msamaha kama nilivyoelekezwa, lakini Luna akawa ndio anazidi kuwa mbogo. Basi nikamwambia nikulipe kiasi gani kwa hiki nilichofanya. Akaanza kuniambia, wewe hivi unajiona nani wewe mpaka unilipe mimi? Unanichukuliaje? Akanitukana sana. Mimi nikawa nipo kimya na smile tu huku namwangalia. Mwisho nikamwambia, kama maneno yangu yameshindwa kuupata msamaha wako, basi acha pesa zangu zifanye hivyo. Nilipomwambia vile, Luna akaniambia, wewe nitakuonyesha wewe, unijui mimi. Akashika simu yake akawa ananipiga picha mimi na gari, akanipiga picha kadhaa. Mimi bila kujibu chochote nikaingia kwenye gari nikawasha nikaondoka kama mjomba alivyonielekeza. Nilipotoka moja kwa moja nikaelekea nyumbani. Kufika nikaingia ndani. Kuingia nikawa nipo chumbani. Nikajiambia, yule mwanamke jeuri sana. Sasa jeuri kiasi kile, namtekaje kihisia yule? Anko kweli anacheza. Basi nikawa nimekaa tu. Ghafla anko akaingia. Alipoingia akaniambia kazi nzuri sana. Nikamwambia anko, yule dada ni jeuri sana, sidhani kama tutafanikiwa kuteka hisia zake. Anko akaniambia tulia, umeshafanya ulichofanya, mengine hayakuhusu. Funguo ya gari iko wapi? Turudishe gari ya watu. Nikampa anko funguo, akatoka akarudisha gari. Baada ya muda akarudi. Basi mimi na anko tukapiga piga story, tukaendelea na ratiba nyingine mpaka usiku mkali ukafika. Tukawa tunajiandaa kulala. Ghafla simu yangu ikaita. Ilipoita kuangalia, alikuwa ni rafiki yangu. Nikapokea, akaniambia, mwanangu, umetrend huko mitandaoni, sio poa. Nikamuuliza, imekuwaje? Akaniambia, Luna kakuposti bwana, kuwa hajawahi kukutana na kaka mwenye dharau kama wewe. Anasema ulimblock parking yake. Hizo comment sasa, acha kabisa. Nikamwambia du. Rafiki yangu akaniambia, mwanangu, kesho asubuhi sana nitapita hapo nikuonyeshe. Nunua smartphone mwanangu. Nikamwambia nitanunua tu mwanangu. Akaniambia poa, basi asubuhi sana nitakuwa hapo ili nikuonyeshe. Nikamwambia poa. Akakata simu. Nikamwelezea anko kilichotokea. Anko akasema okay, safi, tunaelekea pazuri, umefanya kazi nzuri sana. Nikawa najiuliza, du, huko mtandaoni itakuwaje huko? Na mimi nitakuwa nimesha kuwa star sasa, inabidi ninunue smartphone. Basi nikawa nina hamu sana ya kujua kilichoendelea mtandaoni, lakini sikuwa na namna. Usiku ukazidi kuwa mkali, nikalala. Asubuhi palivyokucha, nilipoamka, anko akaniambia alikuja rafiki yako aliyekupigia simu jana usiku, alikuja asubuhi sana hapa, lakini nikamwambia haupo. Nikamwambia anko, sasa mbona umemwambia sipo? Anko akaniambia ndio, kumbuka sisi tunafanya haya ili tupate pesa, na hili ni mimi na wewe tu, hakuna mtu mwingine yoyote, sisi wawili tu, hili halimuhusu mwingine, tunaelewana? Na inabidi iwe siri kubwa sana, asijue mtu yoyote yule.
Mjomba alipomaliza tu kusema vile, simu yangu ikaita. Kuiangalia ilikuwa ni namba mpya. Nikajiuliza nani huyu? Nikapokea nikaweka sikioni. Kupokea nikasikia sauti ya kike ikisema hello. Nikasema hello. Akaniambia samahani, mimi ni Luna, naongea na kaka uliye block geti langu la studio jana. Nikawa siamini ninachokisikia. Nikabaki kimya kwa sekunde kadhaa. Luna akawa anaita hello. Nikamwambia yes, ndio mimi. Akaniambia samahani sana kwa the way nilivyo react jana, sikuwa sawa. Nafahamu sikuwa mstaarabu kwa sababu uliniomba sana radhi, lakini niliendelea kuwa mkorofi. Anko akaniuliza kwa ishara, nani? Basi nikaitoa simu sikioni, nikaiweka nyuma mgongoni, nikamwambia Uncle Luna. Uncle akaniambia kasirika, kwa nini amekupost kwenye mitandao ya kijamii? Weka loudspeaker. Basi nikaweka loudspeaker, halafu nikamuuliza Luna, kwa nini umeniweka kwenye mitandao ya kijamii? Luna akaanza kuomba radhi, akaniambia sorry, kama hutojali naomba tuonane nikuelezee na nikuombe msamaha, angalau this time niwe mstaarabu. Anko akanisogelea sikioni, akaninong'oneza, akaniambia muulize, unajua umenigharimu pesa kiasi gani kwa kunipost kwenye mitandao yako ya kijamii? Nikamwambia Luna yale maneno. Luna akawa mpole, akaanza kuomba radhi, akaniambia naomba tuonane please, tutaongea zaidi na nitakuomba msamaha. I hope utanielewa tu. Anko akanisogelea tena sikioni, akaniambia mwambie utamjulisha, kisha kata simu. Nikafanya kama anko alivyonieleza, kisha nikakata simu. Anko akaniambia siku hizi hakuna wanawake, shughuli imeisha hapo. Nikamuuliza anko, imewezekanaje kuwa hivi? Anko akaniambia ukiwa muongo na ukijiamini, basi hivi vitu ni vitu vidogo sana. Nisikilize, katika mtaji wetu tumebakiwa na 100,000 tu, ambayo niliipata kwenye pesa ya gari. Nilipewa gari bila malipo. Sasa zile nguo zako nyingine sizipo? Nikamwambia ndio. Akaniambia usiku wa leo utazitumia, utaenda kukutana na huyo Luna kwenye restaurant ya hoteli yoyote ya kifahari leo usiku. Tunamalizana naye huyu, inabidi tutengeneze pesa nzuri. Tulitumia 700,000, tunatakiwa kupata kuanzia milioni 2. Nikamuuliza kivipi? Akaniambia tulia, niachie mimi, jiandae, huyo utampigia simu majira ya saa 3 usiku kumuita ulipo. Kwa sasa inabidi kujua gharama za vinywaji kwenye hiyo hoteli utakayoenda. Nikamwambia anko, Luna ni star, mimi nimeshajifanya tajiri. Leo nakutana naye bila gari, naangalia simu yangu, kiswaswadu hiki mjomba. Kweli? Anko akaniambia usijali, kila kitu tutaweka sawa, wala usijali. Nisikilize kwa makini, tuna laki tu hapa, hatuwezi kupata vitu vyote hivyo.
Lakini tuna uongo na kujiamini. Anko, utaenda bila gari na wala bila smartphone. Ukienda utajifanya kuwa wewe ni mtu usiyetaka kabisa kujulikana kutokana na shughuli zako unazofanya, na kazi zako haziruhusu kabisa wewe kutumia mitandao ya kijamii wala simu kubwa. Muonekano wa simu yako ni mzuri, swala ni kiswaswadu tu. Sasa huyu tayari ameshavutiwa na wewe. Unachotakiwa kufanya ni kutumia uongo na kujiamini kumpeleka unavyotaka. Hatuwezi kuwekeza tena kwenye pesa, tunatakiwa tuwekeze kwenye uongo na kujiamini ili tulichowekeza kwenye pesa kirudi. Nikamwambia anko, Anko akaniambia ndio, hatuna jinsi, jiandae kisaikolojia, acha uoga. Mimi natoka naenda kufuatilia baadhi ya taarifa, nitarudi baadaye. Anko akapiga hatua akaondoka. Mimi nikawa na tafakari mipango ya anko, nikawa napata hofu kidogo, lakini nikawa najiambia nimekaa muda wote huo bila kazi wala bila kutengeneza pesa, acha nisiwe muoga, ni muda wa kutengeneza pesa sasa. Anko anaonekana ni mtu mwenye akili sana, nikimtumia vizuri maisha yatabadilika. Basi nikatafakari pale, nikaendelea na ratiba zangu mpaka jioni ikafika. Anko akarudi akiwa na kitabu kimoja na miwani. Akaniambia nyenzo hizi utazitumia. Akanirushia kitandani, kisha akaniambia jiandae, unaenda hoteli ya kifahari kule ufukweni. Nikamwambia ile vitu ni gharama sana. Akaniambia hapana, kahawa ni 30,000, wanakuletea kathemos kadogo, utakunywa kahawa tu, labda yeye akununulie vitu vingine, na utatakiwa kukaa kule kwenye meza za ufukweni kabisa. Utavaa hii miwani, utakuwa unasoma hiki kitabu. Jiamini, kuwa muongo mzuri. Leo tunaenda kumaliza kazi, sawa? Nikamwambia anko sawa, lakini tunamalizaje kazi? Anko akaniambia tulia, usipate tabu, wewe nenda kakutane naye, jiamini, kuwa muongo mzuri, halafu zingatia unachotakiwa ni kuwa naye tu, kuenjoy naye, lakini wewe ni tajiri na kazi yako ndiyo inakufanya uishi tofauti. Tunaelewana? Nikamwambia sawa. Akaniambia jiandae basi. Nikajiandaa, nikavaa zile nguo zangu nyingine, nikachukua miwani na kile kitabu. Anko akaniambia ukifika mpigie, mjulishe kama upo pale. Kama anahitaji kuonana na wewe, mwambie anaweza kukuona, upo pale. Narudia, sisitiza sana kuwa shughuli zako ndio zinakufanya uwe low key. Nikamwambia sawa, nimekuelewa. Anko akaniambia jiamini, kuwa mwongo mzuri. Nikamwambia sawa. Basi nikatoka moja kwa moja nikaelekea kwenye ile hoteli. Kufika nikawa nashangaa nachangamkiwa sana na mhudumu. Nikajiuliza itakuwa ni huko mtandaoni nini ambapo Luna amenipost.
Basi nikaenda kukaa kwenye meza ya ufukweni kabisa kama anko alivyonielekeza. Nikaagiza kahawa, nikatoa kile kitabu, nikawa nimekaa nasoma. Nikachukua kisosodu changu, nikampigia Luna, nikamjulisha kuwa kama anataka kuniona mimi nipo, nimepumzika kwenye fukwe za ile hoteli. Luna akawa very excited, akaniambia nakuja sasa hivi. Nikamwambia sawa, lakini tafadhali usije na watu wengi, sitaki attention mimi, napenda sana privacy, halafu mimi ni mtu wa low key. Akaniambia usijali, sipo mbali, nitakuwa hapo ndani ya muda mfupi tu. Nikamwambia sawa. Basi nikawa nina hofu sana, huku najiuliza Luna akija kweli nitaweza kuteka hisia zake? Nikajiambia lakini silaha ni zile zile za mjomba, uongo na kujiamini. Basi nikawa nakunywa kahawa yangu huku nasoma kile kitabu. Kiukweli wala sikuwa makini sana kwenye kusoma kile kitabu. Umakini wangu mkubwa ulikuwa kwenye mlango wa kuingilia pale nilipo, kuangalia kama Luna ndio anafika ili nijiweke sawa. Basi baada ya kama nusu saa hivi nikamwona Luna akiingia akiwa amependeza sana. Nikajifanya kama sijamuona, nipo busy na kusoma kitabu. Yeye akawa ameniona, akapiga hatua na kusogea pale nilipokuwa. Nikasimama, nikamsalimia, nikamvutia kiti, nikamwambia karibu. Akakaa. Alipokaa nikavua miwani, nikafunga kitabu, nikawa namuangalia machoni. Kabla sijasema chochote, Luna akaniambia, kabla ya lolote, I'm sorry, najua sikuwa mstaarabu. Nikamwambia usijali, wanawake wengi wazuri huwa wana hasira za karibu. Luna akatabasamu, kisha kwa mshangao akaniuliza, hii ni simu yako? Nikatabasamu, kisha nikamwambia ya. Akaniambia mbona simu ndogo? By the way, nilikuangalia sana WhatsApp nikaona haupo. Nikamwambia situmii mtandao wowote wa kijamii. Kwa mshangao akaniuliza kwa nini? Nikamwambia kazi zangu haziruhusu kufanya hivyo. Akaniambia oh, okay. Akaja mhudumu, Luna akaagiza wine. Tukaongeongea, akaletewa, akawa anakunywa. Akaniuliza umenisamehe? Nikamwambia ya, wala hata halikuwa kosa. Akaniambia nisamehe kwa kukupost pia. Nikamwambia umenigharimu kiasi kikubwa sana cha pesa, lakini nimekusamehe sababu ulikuwa hujui. Luna akaniambia by the way, unaonekana mstaarabu sana and you look handsome. Nikasmile, nikamwambia asante. Akaniuliza umeoa? Nikamwambia hapana, kwa sasa mahusiano yapo mbali sana na maisha yangu. Akaniuliza kwa nini? Nikamwambia kazi zangu zinanifanya nashindwa kuwa na mahusiano. Luna akaniuliza unakunywa? Nikamwambia ya, but sio sana. Basi tukapiga piga story pale. Luna akawa ananiangalia kwa jicho la kunimezea mate kabisa yani. Mwisho akaniambia tunaweza kutembea ufukweni, just a beach walk. Nikamwambia sawa. Basi tukainuka kutoka kwenye ile meza, tukabeba vitu vyetu, tukapiga hatua, tukawa tunatembea ufukweni. Moyoni nikawa najiambia, hivi huyu ni Luna kweli? Mwanamuziki mrembo zaidi hapa nchini. Nipo naye na anaonekana anaenjoy kabisa kuwa na mimi. Kweli anko sio mchezo. Basi tukatembea mpaka mbele mbele kabisa, tukasimama. Tukawa tumesimama tu tunaongea. Ghafla Luna akanishika bega kama kunikumbatia hivi, akauweka mkono wake wa kulia begani kwangu. Mimi nikasmile. Akaniambia, you smell good. Nikasmile tena. Basi akawa ananinusanusa kwenye nguo, akawa ananinusanusa kwenye nguo, akapanda akininusanusa kwenye shingo. Nikageuka nikamwangalia, akafumba macho kama aliyeona aibu. Alafu akasema, nahisi siko sawa. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia basi tu, kuna namna na feel, nadhani naweza kuzungumza vitu ambavyo sijawahi kuzungumza. Nikamwambia relax. Nikamwambia njoo tukae hapa, tukae chini hapa. Basi tukapiga hatua mbili, tukakaa chini kabisa mchangani, kwenye mchanga wa beach. Luna akaniegemea begani. Nikajiambia msanii wetu kweli ameshajaa. Akaniambia unajua najisikia aibu sana na bado najihisi guilty kwa kile nilichokufanyia jana. Sikuwa mstaarabu kabisa. Mtu mstaarabu kama wewe unastahili kulipwa ustaarabu. Nikamwambia usijali. Nilipomwambia vile tu, ghafla tukaanza kusikia harufu ya tofauti, harufu kama ya dawa ya fumigation hivi. Nikamuuliza Luna, unaisikia hiyo harufu? Luna akaniambia kama wana fumigate. Nikamwambia saa hizi muda huu si mahoteli yote yana wateja haya. Basi ile ikawa ndiyo kauli yangu ya mwisho. Ghafla nikaanza kuhisi kizunguzungu, nikaona kiza machoni, nikawa nasikia Luna akisema hey, sijisikii sawa. Baada ya pale sikusikia wala kujua chochote, nikazima. Nikaja kushtuka baada ya kutikiswa na Luna kuamshwa. Kuamka nikashangaa jua limetoka, pamesha kucha, tupo mimi na Luna tu pale ufukweni. Luna anaongea huku akilia akisema imekuwaje? Nimeamka tumejikuta hapa mpaka muda huu na tumeibiwa kila kitu. Usikose sehemu inayofuata kesho saa 3 usiku.